Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nieleze jambo moja kuhusu tofauti ya pepo na majini. Sawa. Biblia imeshasema sana. Sawa. Wanasema mwenye pepo wa uaguzi, usiende mwenye mapepo ya uaguzi. Yamezungumzwa sana. Majini yamesemwa sana. Kwa hiyo niseme tu jambo moja kwamba Mungu ni roho. Sawa. Mungu ni roho. Malaika wote ni roho. Shetani ni roho. Sawa. Sisi ni roho, ila tuna ziada. Tuna ile extra ziada kuwa katika mwili. Ndio maana ikawapo dunia. Sawa. Mungu alipoumba vyote, yani maana yake sisi tulikuwepo kabla hatujazaliwa. Ndio maana nakwambia nilikujua kabla hujazaliwa. Maana yake sisi tulikuwepo. Umeona? Ndio maana kwa wale waliopata neema ya kuona ufalme wa Mungu kwenda mbinguni, waliweza kumtambua Yesu kwamba huyu ni Yesu, bila hata kuambiwa, bila hata kuuliza, kwa sababu wote tumetoka kwake. Umeona? Yule ambaye mpaka anauliza, maana yake ni mtu ambaye haamini, alikuwa haamini toka mwanzo. Kwa hiyo haelewi kinachoendelea, haelewi chochote. Lakini wewe ambaye unaamini, wewe ambaye ni mtoto wa Mungu, ni rahisi sawa kujua kwa sababu umetoka kwake. Kwa hiyo Mungu ni roho, akajitoa kwa mfano wa mwanadamu ili kumkomboa mwanadamu, ili kukomboa hali yetu ya kibinadamu. Sawa. Shetani ni roho, mapepo ni roho, wote wanatoka katika kutokuonekana. Sawa. Kwa sababu Mungu haonekani na shetani haonekani, lakini shetani alikuwa anafanya mbinu za kuingia kwenye miili ya watu, kuingia kwenye viumbe tofauti tofauti ili kupambana na mwanadamu. Na ndio maana Yesu au Mungu mwenyewe akaja kwa mfumo wa mwanadamu na yeye ili kumkomboa huyo huyo mwanadamu ambaye wanampigania. Sawa. Akaja akafia msalabani, akawa ametukomboa kwa damu yake. Sawa. Kwa hiyo sasa twende kwenye kutofautisha hivi vitu. Najua kabisa mashetani, mapepo, majini ni malaika waasi waliopigwa kutoka mbinguni wakatupwa, sawa, wakatupwa chini kabisa. Umeona Na kutokana na kitendo alichokifanya mbinguni na kufukuzwa, ndipo maana Mungu akawalaani, sawa. Kulaaniwa kwao ina maana hawana tena ile miili ya kiroho ambayo walikuwa nayo mwanzo, hawanayo tena. Kwa wana miili ya ajabu ajabu, unakuta kama ni majini, sawa, wanakuwa na maumbo ya nyoka, mapepo na maumbo ya ajabu ajabu, huku unaonekana labda ni mwili wa mtu lakini kichwa sio, au mpaka kutoka kichwani mpaka kwenye kiuno hapa ni mtu lakini chini ni kitu kingine. Kwa hiyo wakalaaniwa hivyo, akawalaani kweli kweli, umeona, katika roho huko. Sawa. Ndivyo alivyowalaani hivyo, akawatupa na kuwatupa chini kabisa. Umeona. Lakini watu wamedanganywa sana na shetani, kutokujua ukweli, wamedanganywa sana. Sawa. Shetani ametumia mbinu nyingi sana. Hakuna hata siku moja shetani alimpa mtu pesa au amempa mtu uchawi akamwambia mwisho wako tutaenda kwenye ziwa la moto wote. Hakuna aliyewahi kuambiwa hivyo hata siku moja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hata mchawi, hata mganga amefichwa havioni, hata Freemason amefichwa havioni, nyuma ya shetani, yani siri ambayo amewaficha. Sawa. Sasa sisi tunakuja kufunulia zile siri ambazo nyinyi hamzijui. Sawa. Siri hizo tunakuja kuwafunulia, ambapo tunaongozwa na Mungu na Roho wa Mungu atuongoza. Yote nimeyashuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo kaa vizuri ili uweze kufahamu. Tunakwambia jini na pepo ni kitu kimoja bwana, hamna tofauti bwana. Isipokuwa wao kwenye maji, hao wako baharini. Hao wako baharini, hao wapo kuzimu. Ni vitu tofauti. Sikia.
Wanasema ni kitu kimoja, sio kitu kimoja, ni vitu viwili tofauti. Sawa? Kama ilivyokuwa ulimwengu wa roho na ulimwengu huu tulionao, dunia ya kutokuonekana ambao ndio yuko Mungu mwenyewe, sawa, anaishi huko, si ndio? Lakini mpaka uwe na kiwango kikubwa sana cha kumuona huyo Mungu katika roho huko, sawa? Na utakapomuona huko ndipo atakuja kujidhihirisha kwako katika mwili, sawa? Kimwili na kiroho, si ndio? Kama unavyoona kwangu, sawa? Na dunia hii ndivyo ilivyo, sawa? Ndivyo ilivyo. Ulivyoona kuna mwili na roho, sawa? Mwili uko katika roho ipo katika kutokuonekana na mwili unaonekana, sawa? Ndivyo ilivyo. Tofauti ya pepo na jini, vitu viwili tofauti, japokuwa wote wanaoishi katika kutokuonekana, wote ni malaika waasi, lakini ile mamlaka na nguvu ndivyo vimewatenganisha. Umeona? Kwa maana mapepo wana nguvu kubwa sana, ndio maana wakawekwa wakashushwa chini kabisa. Umeona? Na majini tunaita ni majini, malaika ambao na wenyewe walikuwepo kwenye mkumbo au kufuata mkumbo, nao wakawekwa hapo. Twende kwenye Biblia. Biblia tunakuja kwenye Biblia yetu hapa. Tunasoma Isaya 14 mstari wa 10. Anasema hivi: hao wote, mstari wa 11 anasema, fahari yako imeshushwa hata kuzimu, sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako, na vidudu vinakufunika. Sawa. Fahari yako imeshushwa hata kuzimu. Sawa. Yaani shetani na mambo yake yote na wenzake wameshushwa kuzimu, na vinanda vyake wote wapo huko kuzimu, wameshushwa chini kabisa. Umeona? Na sifa yake na kila kitu wameshushwa chini. Nakwambia na sauti ya vinanda vyako, na sauti ya vinanda vyako, funza wametandazwa chini yako na vidudu vinakufunika. Sawa. Unafahamu? Ukija mstari wa 15 anasema, wa 15, lakini umeshushwa mpaka kuzimu, mpaka pande za mwisho za shimo. Sawa, Isaya 14, 11 na 15. Chini kabisa, yani chini kabisa. Shetani ameshushwa chini kabisa, ametupwa huko. Sawa. Kwa hiyo ndio mahali alipokuwa ameandaliwa. Sawa. Sasa tunakuja Isaya 13 mstari wa 21. Anasema Isaya 13 mstari wa 21. Anasema, lakini huko watalala hayawani wakali wa nyikani, na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majini watacheza humo. Sawa. Na majini watacheza humo. Ukija Waefeso 12, Waefeso 6:12 anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Yaani amesisitiza kabisa vita vyetu si juu ya damu na nyama, yani sio kwenye huu mwili, bali ni katika ile dunia ya rohoni isiyoonekana kwa macho ya nyama. Lakini na wewe umo, isipokuwa tu kama ulivyoona mwanzo, kwa sababu uko kwenye dhambi, unakuwa kwenye gereza. Kwa hiyo uruhusiwi, huna mamlaka kujua vitu vingine vinavyoendelea katika dunia, katika roho. Sawa. Kwa tumeona Isaya anatuambia habari ya majini na Waefeso anatuambia habari ya wakuu wa giza hili. Sawa. Utaona tofauti. Majini wako baharini, wakaitwa majini. Mapepo wapo kuzimu. Sawa. Wapo kuzimu. Sawa. Ukiniambia kwamba kwa sababu majini wako baharini ndio maana wakaitwa majini, Sawa, ni malaika waasi, ndio maana wakaitwa majini kwa sababu wanakaa baharini. Ni sawa, sio kesi, sawa. Na mapepo wabaya wapo kuzimu, sawa, wameshushwa chini kabisa, umeelewa? Sasa tofauti iko hivi, unapoona mfano wa majeshi yetu sisi, sawa, umeona kwamba polisi wako kila mahali na vituo vya polisi viko kila mahali kwa ajili ya kulinda wananchi, si ndio? Wanajeshi wapo kambini, wapo maalum kambini. Wanajeshi hawana vituo kila mahali, kila kona. Wana vituo vyao na viko polini kabisa, sawa. Tunafahamu kama kiko mjini basi wananchi wamefika mpaka huko, maana kilikuwa porini, lengo lilikuwa ni porini, ila wananchi wamejenga mpaka kwenye kambi, sawa. Kwa hiyo sasa unaona kabisa kwamba polisi tunao wengi mtaani kwa ajili ya kudhibiti vurugu ndogo ndogo na nini, sawa. Lakini wakitokea majambazi wakubwa wakapambana na polisi ikashindikana, ndipo wanatumwa jeshi, sawa. Inaitwa jeshi kutoka kambini kuja kudhibiti, si ndio? Au nchi inataka kuvamiwa nchi nzima kwa ujumla, lazima ije jeshi, sawa. Ndivyo ilivyokuwa mapepo na majini, sawa. Maana na majini ni wengi sana mtaani, wanasumbua sana watu mitaani, sawa. Kiwango chao ni kidogo, yani level yao ni ndogo sana. Ndio maana kuta watu wengine wanayafuga, wengine wameoa, Lakini unaweza kujiuliza, kuna mtu amefuga majini, ana majini 1000, lakini karogo na mwenzake kafa, Kama mwenzake ametumia jeshi la pepo wabaya. Kwa hiyo pepo ni kwamba wanakuwa wana nguvu kuliko majini. Kwa hiyo majini hawana amri juu ya mapepo, sawa. Na mapepo hawana amri juu ya Kristo, sawa, au juu ya Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo wanazidiana hivyo. Sasa majini wana umbo la nyoka, sawa. Ni roho haionekani, wapo kwenye kutokuonekana, lakini wana maumbo ya nyoka, sawa. Mapepo wapo katika kutokuonekana, sawa, ni malaika kutokuonekana, sawa. Lakini kwa sababu wamelaaniwa na wenyewe wana maumbo ya ajabu ajabu, mijusi, maumbo ya ajabu, sawa. Lakini wote wanataka kuja kumshambulia mwanadamu. Ni mipango ya shetani, wote wanakuja kumshambulia mwanadamu. Kwa hiyo anapokuja kimwili, sawa, anavaa mwili, sawa. Jini anavaa mwili wa mwanadamu, sawa. Anaweza akavaa ile umbo la nyoka, sawa, umeona, au mbuzi, sawa. Lakini mapepo wakija kwa mwanadamu, sawa, hawavai mwili, sawa. Wanakuja katika kutokuonekana, wanakuja kwa kutokuonekana, kuonekana kwa kutokuonekana. Ndio mapepo wanakuja kwa mfumo huo, hawaji kwa mwili wa mtu, sawa. Hapo sijui utanielewa, ngoja nikueleze. Umeona ile picha ya Arnold ya Predator, sawa? Ile Arnold ya Predator walivyokuwa wanapambana na yule pepo, sio? Au unaweza kusema ni jini, sawa? Huku mwili ni mtu, kichwa sio mtu, ni mnyama, si ndio? Halafu kuna wakati anaonekana, wakati haonekani, sawa? Mpaka uwe makini sana, uwe na macho ndio unamuona, si ndio? Tumeona jinsi ile picha ilivyotengenezwa, sawa? Wale ndio mapepo, sawa? Yaani anapokuja yani anakuja kama kimvuli, yani yeye havai mwili, sawa? Yani yeye havai mwili. Anakuja na mwili wake, lakini mpaka uwe na neema ya Mungu kuona huo mwili wake, sawa? Ili na uwe na Mungu, na uwe na neema ya Mungu kutambua. Ndio maana majini hawana amri juu yao. Uwe na macho ya kuona, umuone katika kutokuonekana. Yani kama ulivyoona kwenye ile picha kwamba yule jini alikuwa kwamba akikaa kwenye miti ya blue anabaki anakuwa kama blue, yani anakuwa kama kioo, sawa? Hawezi kutambua. Sasa ndivyo mapepo walivyo, kwamba huwezi kumtambua, yani katika kutokuonekana kwake sasa, sawa? Anakuja kama kioo, sawa? Katika kutoku anakuja kama kioo. Ina maana yeye anakuwa anabadilika rangi kutokana na mazingira yalivyo, sawa? Kwa maana akikaa kwenye ukuta wako ulivyoweka rangi nyeusi au rangi ya blue, na yeye anakuwa wa blue hivyo hivyo, sawa? Yaani anaungana na ile rangi. Ikiwa rangi ya chini ni nyeusi, rangi ya juu ni nyeupe, yaani inakuwa hivyo hivyo. Yaani anatembea katika kutokuonekana, anakuwa kama kioo, sawa? Kioo kitazama hivi unaona upande wa pili, sawa? Na yeye ndivyo alivyo pepo. Sawa, anavyo akija kwako anakuja hivyo, sawa? Kutokuonekana. Haji kwa umbo lolote, anakuja katika umbo la kutokuonekana, yaani anakuja katika kutokuonekana, Sawa. Kwenye kuonekana kwenye umbo lake. Sasa neema ya Mungu akufunulie kama mimi alivyonifunulia kwamba wanapokuwa wanatoka chini, wanatoka kwa maumbo yao mpaka wananifikia. Sawa. Ninawashinda kwa damu ya Yesu, sio? Sawa. Lakini wakati mwingine ninapokuwa sijaona kutoka kwao, sio? Wakawa wameshafika, sawa. Ninawatambua kwa mfumo huo katika kutokuonekana, sawa. Upo kiroho lakini unatambua katika kutokuonekana. Yaani mnashambuliana katika kutokuonekana. Unaona kabisa wewe upo kiroho lakini unamuona yupo katika kutokuonekana, hajaja kwa mfumo ule wa kuonekana. Amina. Na majini ndio anavaa sasa mwili wa mtu, anavaa sura ya mtu. Lakini na majini akivaa sura ya mtu, mwili wa mtu, hawezi kukaa muda mrefu. Sawa. Hawezi kukaa muda mrefu. Sawa. Yaani yeye kama yeye kwa umbo la kuigiza kwa mwili wa mtu hawezi kukaa muda mrefu. Sawa. Ili akae muda mrefu lazima akae kwenye mwili wa mtu aliye hai. Sawa. Lakini yeye kwa kujitengenezea yeye mwili akasema mwili tokea hapa, akasema nigeuke kwamba, akageuka, hawezi kukaa muda mrefu. Lakini kwa kutumia mwili wa mtu aliye hai, mwenye roho sio iliyo hai, ndo anakaa muda mrefu. Sawa. Sasa hiyo inampa shida sana shetani. Kwa hiyo shetani anapambana sana na watu. Sawa. Anapambana sana. Sawa. Sasa ili asipate urahisi kidogo, ndio maana anatengeneza watu nusu jini nusu mtu. Sawa. Akiba mbegu za kiume kwa wanawake, sawa. Aidha wanaojiuza huko, wanaume wanaokwenda huko, au kwa wanawake ambao hawaamini, sawa, ambao wanafanya dhambi wakijua kwamba ni maisha tu ya kawaida, kumbe wanafanya kazi na shetani bila kujua, wakisafirisha mbegu. Sawa. Majini wanakaa ndani yao, wanachukua mbegu wanaenda kusafirisha, wanazalisha watoto nusu mtu, ili waje kukaa kwenye dunia hii, wakae watawale muda mrefu, yani wakae muda mrefu, tofauti na kukaa kwenye mwili wa mtu. Yaani wakikaa hivyo watakuwa wabuguziwi. Sawa. Sasa wewe utakuja kuomba ushauri kwa mtu, unadhani unaomba ushauri kwa mtu, kumbe unaomba ushauri kwa nusu mtu, nusu shetani. Sawa. Na ameoa na anakula, anavaa, unajua ni mtu. Sawa, unajua ni ukoo fulani, kumbe si ukoo wa kutoka kwa Mungu, ni ukoo wa mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio mifumo ambayo ipo na tofauti ndio hiyo. Sawa. Sasa tunasema tunaita mashetani, tunaita majini, tunaita mashetani, mapepo tunaita mashetani. Yote tunaita hivyo. Tunaita hivyo kwa sababu tunapotumia shetani maana yake tunakuwa tumetumia jina la baba yao. Sawa. Tunakuwa tumetumia jina la baba yao. Yaani kama wewe una jina lako lakini watu wanakuita jina la baba yako mzazi au wanakuita jina la ukoo wako, si ndio? Ndivyo tunavyoita yale mapepo, tunaita mashetani, na majini tunaita mashetani. Na tunatumia jina la baba yao. Ibilisi ni joka wa zamani, Ibilisi na shetani. Sawa. Yaani maana yake mwizi na jambazi. Yaani ni mwizi na jambazi. Sasa yaani mwizi na jambazi si ni wale wale? Lakini tumetofautisha majina. Tunasema mwizi ni yule wa chini chini, jambazi ni yule mkuu. Anayefanya yani hana hata huruma, anavunja na yani anavunja na kuharibu, sio? Kwa hiyo tunasema ibilisi na shetani. Sawa. Ibilisi na shetani. Kwa hiyo kuna tofauti wa majina yao na yenyewe ni kuna yani ni mtu huyo mmoja. Ila ukisema ibilisi, ukisema ni shetani, maana yake anakuwa amepitiliza kwenye uovu. Anakuwa amepitiliza zaidi. Yaani uovu umemzidi. Ndio maana akaitwa hivyo. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona Biblia inavyotueleza na tunaona kabisa mambo ambayo watu wanadanganywa, wanafichwa, unaambiwa jini ni huyo huyo, ndio huyo huyo pepo, kumbe sivyo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.